Tumewaita leo hapa makao makuu ya Al-Hikma Foundation tukiwa tuna taarifa muhimu sana kwa Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla, taarifa ambayo ninaweza nikasema surprise, surprise, surprise. Taasisi ya Al-Hikma Foundation imekuwa ni taasisi yenye kuwa surprise Waislamu na Watanzania kwa ujumla kupitia maeneo mbalimbali pamoja na kupitia katika mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika na duniani kote kwa ujumla. Mwaka juzi tuliwa surprise kwa ajili ya kutoa msaada kwa ajili ya wajawazito 100, ambapo gharama zao zote za kujifungua tumezibeba sisi Al-Hikma Foundation, na alhamdulillah zoezi hilo lilipita salama salmin. Mwaka jana tukiwa ndani ya uwanja wa Uhuru tumetangaza kuozesha watu 50, na Mola kwa rahma zake na baraka zake na ukarimu wake ametujalia tukavuka lengo, badala ya 50 tukaozesha watu 70. Mwaka huu tukiwa ndani ya mashindano ya 24 yaliyofanyika tarehe 24 mwezi uliopita, mwezi wa tatu mwaka huu huu 2024, mashindano yaliyofanyika ndani ya uwanja wa Mkapa, tulitoa surprise za aina mbili. Ya kwanza ilikuwa ni tiketi 3 za kwenda Umra, na sote tulishuhudia tiketi hizo namna zilivyopatikana. Baada ya hapo tukatangaza tena kuwapeleka watu 10 kwenda kutekeleza ibada ya hija na nguzo ya 5 katika Uislamu. Lakini pamoja na hayo, kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu na muda kututupa mkono katika mashindano, hii surprise tumeamua kuiacha kando. Leo tuiseme rasmi, Waislamu na Watanzania wote wapate kuisikia. Surprise ya mwaka huu ni surprise ile ile ya kuwatoa kimasomaso mabachela na mabachelati. Al-Hikma Foundation kwa mara nyingine tena, baada ya kuona mahitaji ya vijana wengi kutaka kuaga ukapera, ubachela na ubachelati, tunatangaza rasmi na mwaka huu tena, insha arrahman alladhi allama alquran, tutaozesha watu 100. Takbir!
Allahu akbar.
Haya, mabachela na mabachelati, kazi kwenu. Safari hii tutaozesha watu 100 insha arrahman alladhi allama alquran, ambapo gharama zao za mahari tutazibeba sisi Al-Hikma Foundation. Maandalizi ya shughuli ni juu yetu sisi Al-Hikma Foundation. Mahanjumati na mahalati ni juu yetu sisi Al-Hikma Foundation. Ukumbi, vyakula na vinywaji juu yetu sisi Al-Hikma Foundation. Ni lini ndoa hii ya watu 100 tutaitekeleza insha Allah? Jawabu ni pale ambapo masharti na vigezo vitatimizwa ndani ya mwaka huu huu. Waswahili tunasema zege hailali, na insha Allah ndani ya mwaka huu huu hili jambo litakuwa lenye kutimia. Katika kuliendea hili jambo tuna masharti na vigezo takriban kama 10.
Tega sikio sasa, bachela na bachelati. Sharti la kwanza, anayetaka kusaidiwa kuozeshwa, mosi, awe Muislamu. Kwa nini awe Muislamu? Al-Hikma Foundation tunatoa misaada mbalimbali, na katika kusaidia jamii hatuchagui na hatubagui. Na dini yetu tukufu ya Uislamu imetuagiza kuwafanyia wema na ihsani viumbe wote wa Mungu. Lakini suala la ndoa ni suala la ndio maana tukawalenga zaidi Waislamu. Jambo hili kwa namna moja ama nyingine, Al-Hikma Foundation tuko kama Watanzania wenzetu. Hivyo basi, sharti la kwanza awe Muislamu. Sharti la pili awe Mtanzania. Sharti la tatu awe bachela hasa, asiwe na mke. Kwa nini asiwe na mke? Anayetaka kuongeza mke wa pili au wa tatu au wa nne, huyo hana shida sana kama yule asiyekuwa na mke kabisa. Kwa hivyo yule anayeongeza ni yule ambaye mahitaji yake yamevuka. Ama yule anayetaka asiye nacho kabisa au asiyekuwa na mke, huyo hasa ndiye tunayemlenga. Sharti la tatu, asiwe na mke, awe bachela wa kiume au bachelati wa kike. Sharti la nne, awe amekwisha posa na kukubaliwa. Vijana wengi wa Kitanzania wanaonyesha nia ya kutaka kuuaga ukapera, ya kutaka kutimiza nusu ya dini. Wanaposa, wanakubaliwa. Mziki unaanza kuwa mzito na mnene pale ambapo wanaanza kudaiwa mahari, vijana maskini wa Mungu wanaingia mitini. Na ndio maana tukasema tunaotaka kuwalenga hasa ni wale ambao tangia awali wameonyesha nia, wameonyesha dhamira, wamejipanga na hilo muda mrefu, wamekwisha posa na kukubaliwa posa. Na hatuwalengi wale ambao wamesikia tangazo langu ndipo walipoanza kukurupuka. Hao watatupa tabu na watawapa tabu watoto wa watu, maana ndoa zao zinaweza zisidumu. Kwa hivyo sharti la nne, awe amekwisha posa na kukubaliwa. Sharti la tano, awe amejaza fomu ya maombi. Tuna fomu ya maombi inapatikana hapa hapa Al-Hikma Foundation. Sharti la sita, awe amefanya usaili na amefaulu. Hatuwezi kumkubali kila mtu. Mwaka jana miongoni mwa waliotujia kulikuwa na watu akili zao hazikuwa sawa. Sasa sisi hatuwezi kujitosa tukamu kichwa hakiko sawa. Kwa lazima akishachukua fomu afanyiwe usaili, tumtazame, tuzungumze naye, tuangalivyo. Ama sharti la saba, awe tayari jijini Dar es Salaam, jiji la gharama. Sharti la nane, athibitishwe na imamu wa eneo lake. Sharti la tisa, wali wa huyo binti anayetaka kumwoa aridhie masharti yote hayo. Sio wali anakomaa anasema ndoa ije ifungishwe. Sio wali anakomaa anasema ndoa lazima ije ifungishwe hapa kwetu Kigoma. Wali lazima akubaliane na masharti hayo. Wali wako akikataa, basi umekwisha toka ndani ya taratibu hizi. Ama sharti la 10 na la mwisho, kijana ambaye Al-Hikma Foundation iko tayari kumsaidia na kumwozesha na kumlipia mahari, lazima awe ana asbabi ya riziki. Nini maana ya asbabi ya riziki? Awe ana chanzo cha kujipatia riziki, ambaye Kinachomshinda ni mahari tu, lakini shilingi 2-3, alhamdulillah, Mola anamwezesha, anaweza akamlisha na akamnywesha mtoto wa watu, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia, man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, mwenye uwezo katika nyinyi, uwezo wa kumudu suala zima la kulisha na kuvisha mtoto wa watu, basi na aoe. Wale ambao hawajajipanga, hawana kibarua, hawana kazi, hawana chanzo cha kupata riziki, hao hatuwalengi. Hao watakuwa ni wazee wa jazba, wamekurupuka kwa tangazo la Al-Hikma na hawana nia ya kuoa tangia hapo awali. Baada ya kusema hayo, huu sasa ni muda wa kujitokeza kwa wingi na tuwe wa kweli, waadilifu, waaminifu, tuache ujanja ujanja katika kuliendea jambo hilo. Baada ya kusema hayo, naomba kuwasilisha kwa niaba ya Al-Hikma Foundation. Na washukuru sana ndugu waandishi wa habari kwa kunisikiliza, na nawaomba kwa heshima na taadhima ujumbe huu ufike kwa Watanzania wote ikiwezekana siku hii ya leo. Naitwa Nuruddin Kishki, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Al-Hikma Foundation na mwenyekiti wa mashindano ya Qur'ani makubwa zaidi barani Afrika na duniani kwa ujumla. Sasa niko tayari kusikiliza maswali yenu ikiwa yapo.
Ajili ya kuanza uchukuaji wa fomu na lini mwisho wa kuchukua fomu?
Naam. Dirisha rasmi tunalifungua siku ya Jumatatu ijayo. Leo ni tarehe 1. Mola akipenda Jumatatu ijayo ni tarehe 8. Wiki yote hii tunaacha tangazo hili lisambae kwa watu wengi. Tarehe 8 mwezi huu wa 4 mwaka huu 2024 ndio rasmi dirisha litafunguliwa kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 7 mchana. Zoezi hili litaendelea kwa muda wa wiki 2. Kwa maana hiyo tarehe 8 hadi tarehe 22 mwezi huu wa 4 dirisha tutakuwa wenye kulifunga. Naam.
Sheikh, samahani, naomba tueleze mwaka jana mlifanya tukio kama hili. Je, hamna changamoto zozote mnazopata kwa wale waliofika?
Naam. Kwa kuwa alhamdulillah tumekwisha pata uzoefu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ndio taasisi ya kipekee Tanzania iliyoanzisha sunna hii ya kuozesha watu kwa pamoja. Penye mazuri hapa kosekani changamoto. Changamoto zilikuwepo nyingi. Moja wapo, mawalii wanakubali kwamba ndoa hii ikafungishwe Dar es Salaam. Wale ambao wako nje ya Dar es Salaam wanachukua mpunga, baada ya hapo wanatusumbua kuja kufungisha ndoa. Yuko mmoja tumesumbuana, nasema we ni shekhe umesoma dini, binti anaozeshwa kwa babake au baba mwenyewe anakuja kuozesha Dar es Salaam? Kwa hivyo hizi changamoto zilikuwepo, mojawapo ni changamoto kama hiyo, na zilikuwepo changamoto nyingi. Ndio ni vizuri tukajitambulisha, tukajua unatokea chombo gani. Karibu.
Naam, kwa majina naitwa Ali Thabit, niko kwenye Mbunifu Blog. Kwanza mimi nikupongeze Mheshimiwa Nurdin Kishki kwa kazi kubwa unaifanya, lakini na jitihada hizo ambazo unazozifanya. Mimi kitu nataka nifahamu, kwa mwaka jana katika kuozesha lengo lilikuwa ni 50, lakini ikavuka lengo mpaka 70. Je, kiwango gani cha fedha ambacho kinaweza kutumika? Lakini pia katika ufungishaji huu wa ndoa kwa upande wa mahari, je, kuna kiwango chochote cha mahari ambacho ni kikomo cha nyinyi kuweza kutoa? Lakini swali la mwisho kabisa, umeweza kuzungumzia moja ya sifa awe Muislamu, lakini pale kama ana uhitaji mnaweza mkamsaidia kwa namna moja ama nyingine ili aweze kufungishiwa hiyo ndoa kiupande gani yani? Lakini la mwisho kabisa, je, fomu kuna Malipo au kupitia?
Kajalieni kiwango cha mahari kupitia interview.
Asante sana ndugu mwandishi kutoka katika chombo cha Mudifo.
Ulipo. Yeah.
Haya, ameuliza maswali mengi, naomba katibu kama atakumbuka kuniandikia aniandikie. Nakumbuka mnatarajia kutumia kiasi gani cha pesa katika kuliendea hili jambo? Jawabu ni kwamba ni mapema kulisema hilo, kwa sababu uzoefu unaonyesha mwaka jana tulivyopangilia sivyo ambavyo ilivyokuwa, na hatujui mwaka huu itakuwaje, lakini tunaamini huenda kukawa kuna mabadiliko kutokana na vile tulivyopanga.
Swali la pili, gharama zote ziko shilingi ngapi?
Kiwango cha mahari tulichokipanga kwa kila kijana, hilo pia tungeliomba liwe chini ya kapeti kwa sababu ya kuepusha usumbufu kwa namna moja ama nyingine. Nasema moja tu katika usumbufu ambao unaweza kutokea. Nikitaja labda ni kiwango fulani, alafu akatokea mtoto mmoja wa mjini, yeye anadaiwa nusu yake, anaweza akataja kiwango kile kile muda wa kuwa amekisikia hicho ndo kiwango kilichopangwa. Naam. Ili mradi kwamba sisi tuko tayari kutimiza ndoto ya vijana 100, hayo hatuyaangalii insha Allah.
Waislamu tu kwa nini?
Kwa nini awe wanaoozeshwa wao Waislamu watupu? Nimesema ya kuwa katika kusaidia Uislamu haujatuagiza kuchagua wala kubagua, isipokuwa kuna misaada mingine automatically inakuwa ni misaada ya kidini, misaada ya kiimani. Kwa mfano suala la ndoa. Suala la ndoa ni suala la ibada, ni sunna miongoni mwa sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama hilo halitoshi, ndoa ni nusu ya dini kwa mujibu wa Uislamu. Kwa hivyo tukasema tunawalenga Waislamu watupu kwa sababu kuna sharti mojawapo hapa, wakubali wote ndoa zote hizo zifungishwe kwa pamoja hapa hapa Dar es Salaam. Tutafungisha vipi ndoa mchanganyiko? Itakuwa mtihani kwetu. Naam. Swali lingine ambalo pengine nimelisahau,
Haya, majibu yote.
naamini nitakuwa nimemjibu ndugu yangu kadri ya uwezo wangu. Ndio.
Sheikh, mimi naitwa Christopher Isa kutokea gazeti la Uhuru.
Naam.
Mwaka jana mmetoa tathmini ya ndoa kama 70, lakini ni watu wangapi ambao walijitokeza na mkachuja wakabaki wale ambao naamini lilikuwa ni kundi kubwa sana, labda zaidi ya 500 au mia ngapi, hadi mnafikia mnachuja imebaki hiyo cream.
Waliokidhi vigezo walikuwa 200 na
Lakini jambo la pili, ndoa nyingi zinavunjika kwa sasa. Ukiwa kama shehe, nini unawaambia hasa watu kabla ya kufunga hiyo ndoa, kutoa yale mawaidha, yaani kitu gani hasa vijana wanakuwa na wanakuepuka?
na kuwa na semina.
Sawa. Mwaka jana kwa kuwa jambo lilikuwa ni jipya kwa Watanzania, nilisikika nikisema wanaweza kukaribia hata 1000 walioonyesha nia, wakatupigia simu, wakatutumia message kupitia katika social media zetu na simu zetu za mikononi, na hata wakaja hapa makao makuu ya Al-Hikma Foundation. Lakini baada ya kutoa fomu, waliochukua fomu takriban wanafika 250. Tulipowachuja wakafika mpaka 110. Tukapambana kuhakikisha vigezo na masharti tunayafata kwa umakini zaidi, ndipo tukapata watu 70 wanaostahiki kuozeshwa. Changamoto zipo. Vijana wa siku hizi hawajui ya kuwa ndoa ina pande mbili, ina raha na ina karaha. Wao wanaamini ukienda katika ndoa mwezi wa kwanza kitambi kama kawaida, shavu dodo, mambo supa. Kumbe hawajui unayeishi naye ni mwanadamu, na yeye ana mazuri yake na ana mapungufu yake, na kugongana kupo, ulimi na meno wakati mwingine hugongana. Kwa changamoto zipo. Hata wale tuliowafungisha ndoa baada ya muda, baadhi walikuja hapa kwetu wakiomba tuingilie kati baina ya wao na wake zao, ingawa walikuwa ni wachache, hawazidi wawili. Na alhamdulillah tukawasikiliza, tukawasuluhisha, na mambo supa, mambo yanaendelea kama kawaida. Naam, swali lingine. Karibu ndugu.
Naitwa Jafar Abdurrahman kutokea Said Ngao TV. Surprise hii shekhe inawahusu pia na wale watu ambao wanaishi pamoja na uchumba barua zimekubaliwa.
Sasa hivi na watoto wanao tayari. Je, na wao pia inawahusu hii?
Naam, ndugu mwandishi kutoka Sai Mgwao Blogo, ndugu Jaafar, Sheikh Jaafar Abdurrahman anauliza surprise hii, je, surprise hii inawahusu na wale ambao pika na pakua wanaishi pamoja bila ya ndoa, kana kwamba wamekwisha kuwa mke na mume, wamekwisha pata hadi watoto? Jawabu ndiyo, surprise hii na wao inawahusu, kwa sababu kisheria ya dini hawa bado ni mabachela na mabachelati, ingawa wanaishi kama mke na mume, ingawa wamezaa, lakini utaratibu huo waliojiwekea ni nje ya mfumo wa dini yetu tukufu ya Uislamu. Hao hasa tunawapenda na tunawataka ili tuwasaidie kuwatoa katika janga la kuendelea kumwasi Mungu wetu, Mola wetu na mlezi wetu, na kutenda dhambi ya tatu kwa ukubwa, dhambi ya zinaa. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, hata nyie njoeni tukae na nyinyi tuwatoe katika hilo. Ndoa ni takriban dakika 2 hadi 3, tuhalalishe hili jambo lenu na hatimaye faili lenu litoke ardhini liende mbinguni na muwe mmetimiza nusu ya dini.
Takbir.
Allahu akbar. Swali la mwisho. Naam, bila ya shaka ukiona waandishi wamekosa swali, basi mtoto wa Temeke nitakuwa nimewafilisi. Karibuni sana Temeke, mji wa makeke, watu wake hatupendi upweke, na ukituzungua tunaweza tukakupiga mateke.